Naam, basi na hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya mwisho ya simulizi nzuri na ya kusisimua, simulizi inayokwenda kwa jina la Isogeze kwa Chini. Simulizi inayokwenda kwa jina la Isogeze kwa Chini na msimulizi wako Lee. Tahadhari ni ile ile, kama uko chini ya miaka 18 na kama si mpenzi wa chombezo basi usisikilize. Lakini kama uko juu ya miaka 18 na ni mpenzi wa chombezo basi twende sambamba na mimi. Na kukumbushia kwamba kama haujaanza na sehemu ya kwanza, ni vyema ukaanza na sehemu ya kwanza ili uweze kuelewa zaidi, uelewe vizuri mpaka hii sehemu ya mwisho tunamalizia hapa. Na kwa simulizi zijazo ili uweze kuzipata, basi subscribe hapo chini katika iko kitufe cheusi au chekundu unachokiona kwenye simu yako au kwenye luninga yako, kibonyeze iko tap. Baada ya kubonyeza, basi simulizi zijazo utazipata. Nisikuchoshe, tuendelee na kipande cha mwisho kabisa kama ifuatavyo. Matron hakuwa na namna zaidi ya kuvaa nguo zake haraka haraka na kuondoka mule hostel. Pale sasa Matron Vanessa alipata aibu sana na sijui atawaambia nini watu jamani. Wale rafiki zangu walikuja tena chumbani huku wakiangua kicheko cha hali ya juu wakidai kumbe Matron naye ni mtu wa hovyo. Sasa kwa nini anawabana wanafunzi? Na kama unavyojua taarifa za umbea huwa zinatapakaa haraka haraka kuliko taarifa za maana. Ndivyo ilivyokuwa kwa Matron Vanessa. Skendo yake ilitapakaa shule nzima ndani ya siku moja tu. Kesho yake kila mtu alikuwa na shauku ya kumuona Matron, lakini kwa bahati nzuri hakuonekana hadharani, nadhani kwa sababu ya ile aibu aliyoipata. Lakini upande wangu nilikuwa nina wasiwasi juu ya mashtaka kwa Mwasiti mpenzi wangu, kwani jambo la Matron kunivulia nguo hostel sio jambo la kawaida. Lakini nilivyokutana na Mwasiti hakuonyesha hali ya kuchukizwa sana, hapana, hakuonyeshwa. Mwasiti alichukulia kama ni jambo la kawaida tu. Na kama unawakumbuka wale wasichana wanne waliokamatwa kwenye kesi ya simu wakitaka kufukuzishwa shule na Matron Vanessa, walikuwa na kinyongo na Matron sana, wakafanya jitihada kuipata ile video clip ya Matron iliyorekodiwa na wale wavulana juu ya dari, na wakaipata, yani connection hiyo. Baada ya kuipata waliisambaza shule nzima kwa kejeli za hali ya juu. Taarifa ilivyomfikia mkuu wa shule, mkuu wa shule alihamaki sana, ingawa yeye mwenyewe mambo yake ni hayo hayo tu. Matron Vanessa hakuonekana shule kwa muda wa wiki mbili. Nadhani aliomba ruhusa ili akajiweka sawa kisaikolojia, maana lile jambo lililomkuta lilikuwa ni kubwa na upana wake mpaka namwonea huruma. Basi kitendo cha Matron kuondoka kiliwafanya wanafunzi kuwa huru na mambo yao, hususa mambo yanayohusiana na mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu kikwazo kikuu alikuwa ni Matron Vanessa ambaye alikuwa hakauki kupiga doria usiku na mchana, hakauki ili kuzuia jinsia mbili tofauti zisikutane. Baada ya siku kadhaa, wanafunzi wa kidato cha sita walifanya mitihani ya utimilifu, yaani mitihani ya moko, na matokeo yao hayakuridhisha kabisa. Hayakuridhisha. Matokeo ya wanafunzi wa kidato cha sita yalikuwa ni mabaya sana. Kwa asilimia 70 ya wanafunzi wa pale shuleni, asilimia 70 walifeli mitihani hiyo. Hali hii bwana ilipelekea mkuu wa mkoa na kamati yake ya elimu kwa ngazi ya mkoa kufanya ziara ya kushtukiza pale shuleni kubaini nini chanzo cha ile shule kutofanya vizuri. Na ukizingatia ni shule kubwa pale mkoani. Basi baada ya mkuu wa mkoa kufika, hakutaka kuweka kikao na utawala moja kwa moja, hakutaka. Akaja kwa wanafunzi na kutaka kuongea na shule nzima. Ile siku nakumbuka tulikusanyika wanafunzi wote wa kidato cha tano na cha sita kwa michepuo yote, yani combination zote HGE, HGL, HKL, PCM, PCB, combination zote tulikusanyika sehemu moja ili kuweza kuongea na mkuu wa mkoa. Na ikafika muda wa wanafunzi kutoa changamoto zao. Ndugu msikilizaji, hii nafasi bana, wakipewa watu wenye uwezo mkubwa wa kujiamini huwa wanawalipua walimu kinaga ubaga. Yani kama mimi nilivyokuwa secondary school. Jamani, twende darasa please.
Basi kwenye hiyo nafasi ya wanafunzi kuongea kero zao kwa mkuu wa mkoa akasimama Recho. Recho ni yule bedo wa Mwasiti, yule aliyekamatwaga na simu yule, kama unamkumbuka. Recho ana mdomo. Recho anaongea kama kameza memory card. Basi hoja yake kuu Recho ilikuwa ni juu ya utawala mbovu pale shuleni, hususa kwenye swala zima la kuwanyanyasa wanafunzi kingono. Recho aliongea mambo yote na bila aibu alionyesha ile video ya matron akiwa amevua nguo ndani ya mabweni ya wavulana. Kama unavyojua tena, wanafunzi walipiga kelele kwa shangwe kubwa sana. Baada ya hayo kupita, mkuu wa shule na matron waliachishwa kazi mara moja. Walifukuzwa kazi wale jamani, walifukuzwa kazi. Kifupi, uongozi wa shule ulibadilishwa na ukawekwa uongozi mpya kabisa. Mwasiti naye aligaidi kuhama ile shule. Basi tulimaliza wote pale kidato cha sita. Mimi na Mwasiti wote kwa pamoja tulipata ufaulu wa daraja la kwanza, yani division 1. Na sasa tuko wote chuo kimoja na tuna mpango wa kuoana baada ya masomo kuisha. Basi na huo ndio mwisho wa hii simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua. Huo ndio mwisho wa hii simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua. Hii sehemu ya mwisho sio ndefu sana, sio ndefu, ni fupi tu. Kwa hiyo hatima ya mkuu wa shule, hatima ya Vanessa, hatima ya kijana Eric, hatima ya Mwasiti ndiyo hiyo hapo. Kwa simulizi zijazo, basi subscribe hapo chini kwa sababu zitakuwepo kede kede, na hata pia kwa simulizi za hapo nyuma unaweza kuclick katika kitufe kilichoandikwa Mtanashati Media hapo chini, hapo juu baada ya comment utaingia moja kwa moja kwenye channel na utajichagulia mwenyewe simulizi gani uzisikilize na ufuatilie. Lakini angalizo, yes, kuna simulizi za chombezo. Chombezo hizi ni kwa ajili ya watu wazima kidogo. Kwa hiyo kama si mpenzi wa chombezo usisikilize, lakini kama ni mpenzi basi zisikilize. Na pia tahadhari, usisikilize mbele ya watoto au wakati unasikiliza basi punguza sauti. Basi mimi sina la ziada, niite kama Lee. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee. Tukutane katika sehemu zijazo za simulizi nyingine, lakini kwa hii basi tunaishia hapa. Nashukuru kwa kutega sikio lako tangu mwanzo mpaka hapa mwisho.